Jambo la kwanza katika fungu hili, Mungu anajitambulisha kuwa ni mtakatifu. Halo? Mungu ni nani?
Mtakatifu.
Hebu nitazame jirani yako.
Si msomaji akisoma
Muulize, hivi upo kweli wewe?
Upo kweli wewe?
Unapumua? Hebu onyesha uhai kama unapumua. Jambo la kwanza hapa tunaona kwamba Mungu ni nani jamani? Ni mtakatifu. Katika hii sura ya 7 ya kitabu cha Matendo inanukuu sura ya 3 ya kitabu cha Kutoka, habari ambayo Mungu alimtokea mtumishi wake Musa. Sasa Mungu alipomtokea Musa, lengo lake lilikuwa ni kwamba aweze kumtuma au kumwagiza aende kuwaongoza na kuwaokoa wana wa Israeli. Halo? Sasa lengo lake lilikuwa ni kwamba aende kuwaokoa, lakini mazungumzo ambayo jinsi alivyoanza, Mungu alianza kwa kumwambia kwanza, vua viatu. Halo? Maana yake ni kwamba anajitambulisha ya kwamba yeye Mungu ambaye anampa jukumu hilo, halo, wewe ni kiongozi wa mwili wako, lakini pia unaweza kuwa umepewa dhamana ya kuongoza kundi fulani. Kwa wale ambao mna familia, maana yake nyie ni viongozi wa nini? Wa familia. Tuko pamoja? Lakini hapa tunapoangalia tunapokuwepo katika mazingira haya ya shule, kuna viongozi katika madarasa. Si ni kweli? Maana yake umekabidhiwa jukumu hilo la kuongoza. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya uongozi lazima tuelewe kwamba ni jukumu lililo takatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, tuko pamoja? Punga mkono kama tuko pamoja nami. Kwa hiyo kwa sababu hili jukumu ni takatifu, na ndio maana Mungu anahitaji kwanza maisha yetu yaonyeshe utakatifu, maisha yetu yakubaliane na utakatifu wa Mungu. Na ndio maana anapokuja kwa Musa anamtengeneza, anamfanya Musa aweze kunyenyekea, apatane na watu wa Mungu, ili kisha sasa kazi yake takatifu aweze kuifanyaje? Kuifanya. Kwa lugha rahisi ni kwamba hawezi ukawa kiongozi katika mambo matakatifu ingali wewe bado haujatakaswa. Tazame jirani yako, mwambie umeimeza hiyo au tupo umejikalia kalia tu? Wazee, tuko pamoja? Ehe, sasa tunapoangalia katika fungu hili kuna neno amesema huduma kwa Mungu. Mwambie uongozi ni huduma kwa Mungu. Hivi mmeshiba sana eti? Mwambie jirani yako uongozi ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa sababu ni zawadi na ni kwa sababu ni huduma na ni kwa sababu ni wito Mungu anahitaji tunapokuwa tukiongoza. Tukiongoza maisha yetu binafsi, tukiongoza kundi fulani, Mungu ananihitaji, Mungu anakuhitaji uweze kuongoza ukiwa unashirikiana naye. Nimesemaje? Hivi kweli tuko pamoja? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Sasa sikilizeni, tunaenda kwa hatua. Halo? Sitaki kuona mtu ananing'inia nyuma. Halo? Na sitaki kuona mtu anakimbia sana. Twende kwa pamoja. Haya, 1 2 3, twende.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Asante sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya uongozi lazima tufanye jamani, lazima tuongoze kwa upendo. Lakini pia tunapoangalia katika Yohana 13 mstari wa kwanza inatuambia kwamba yeye Kristo alianza kutupenda kwa upendo mkuu. Halo? Swala la uongozi wanalichukulia hivi hivi. Kwa nini? Kwa sababu wanaliona ni la kawaida, lakini nikwambie katika makambi haya swala la uongozi sio la kawaida. Halo? Sio la hivi hivi, ni jambo ambalo ni la muhimu, na hivyo tunapaswa kuwekeza.
Tunapaswa kulifikiria na kuwekeza kwa ajili ya manufaa ya sasa na manufaa ya kesho. Na hili jambo sio jambo la kubahatisha. Hello?
Yes.
Jamani, tuko pamoja? Kwa nini? Kwa sababu pia jambo zuri haliji hivi hivi, si ni kweli?
Naam.
Ukihitaji jambo zuri lazima uweze kuweka mikakati, lazima uweze kuhusika kikamilifu na matokeo yake jambo lililo jema linaweza kutokea. Bwana ananihitaji mimi, anakuhitaji wewe pia uweze kujifunza ili kusudi kazi yake hii takatifu tuweze kuifanya isonge mbele, tuweze kuifanikisha, tuweze kuiendeleza na mpaka Yesu atakapokuja mara ngapi? Kwa nini mmelala? Mazungumzo. Halo? Yaani ukileta hoja, wao wanataka waongee tu wao na wafanye tu maamuzi wao. Lakini pia lazima uelewe kuna watu katikati hao unaowaongoza, wao kazi yao yani ni kutazama tu. Halo? Yaani wao tu wapo tu, ukiwaambia haya simama, wanasimama, haya tembea, wanatembea, haya lala, wanalala. Halo? Yaani wao hawana shida, wao tu ni kutii. Hatuko pamoja? Kwa lazima nao pia watambue hao. Lakini pia kuna watu ambao ni wanyenyekevu, watu ambao ni namna gani? Sasa hawa watu wanyenyekevu wao wanatamani kuona kazi ya Mungu ikisonga mbele.
Amina.
Mnasemaje kwa ajili yao? Yaani wao wanatamani kuona maendeleo yakienda mbele, wanatamani kuona vitu vizuri. Watie moyo. Bwana asifiwe. Sasa katika makundi yote hao na aina zake za watu, wewe kama kiongozi unapaswa kuwaweka wewe kitu kingapi?